Ya tatu ya mwongo wa pili wa mwaka tarehe mwezi wa 7 leo mwaka 2025, ambapo siku zinakimbia kweli kweli. Tumepata neema tena Alhamisi ya leo ili tuweze kuhakikisha kwamba wewe chakula cha kihabari, wewe swaiba wetu unakipata vizuri zaidi. Fauza Sarakana, mkalimani wa lugha ya alama, yuko vizuri tayari kabisa. Mimi naitwa Haris Kapiga. Kwa umoja wetu tunakufurahia, tunakaribisha, karibu sana. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amemwapisha mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hamida Musa Hamis na wakuu wa wilaya alioteua hivi karibuni, hafla ambayo imefanyika Ikulu mjini Zanzibar. Sasa kujua zaidi, Mwajabu Shafi akisema hapana, msio na wasiwasi, mimi na taarifa zote kwenye viganja vyangu. Haya, tujuze, karibu.
Ile panga pangua ya viongozi mbalimbali aliyoifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kufuatia baadhi ya watendaji hao kuandika barua za kuachia nafasi zao ili kutia nia kwenye nafasi za ubunge, sasa imehamia visiwani Unguja. Maana kama ilivyo bara, huku Zanzibar kuna baadhi ya viongozi wamepata teuzi baada ya kushikilia nafasi hizo kugeukia upande mwingine wa shilingi na kupelekea Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kupanga safu mpya. Baadhi ya viongozi wanaokwenda kujaza nafasi hizo ambao wameapishwa Ikulu mjini Zanzibar ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hamida Musa Hamis, mkuu wa wilaya ya Magharibi A Kashan Galos Nyimbo, mkuu wa wilaya ya Kati Rajab Ali Rajab, mkuu wa wilaya ya Mkoani Pemba Miza Hassan Faki na Maud Ali Abdallah, mkuu wa wilaya ya Mjini Amor Yusufu Manga, mkuu wa wilaya ya Magharibi B.
Mimi Hamida Musa Hamis naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja.
Mimi Cassian Galos Nyimbo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za ukuu wa wilaya ya Magharibi A Unguja.
Akizungumza baada ya uapisho huo, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hamida Musa Hamis amesema ataenda kuitendea haki nafasi hiyo kama ilivyo imani ya rais kwake.
Ninachoweza kueleza ni kwamba jambo kubwa ni kushirikiana na viongozi walio juu yangu, lakini pili ni kushirikiana na wale ambao watakuwa chini yangu, kwa sababu kazi hizi za tawala za mikoa ni kazi tunazo deal na watu, na unapo deal na watu maana yake kila mmoja ana expectations zake.
Ya kwanza kabisa ni kudumisha amani, utulivu pamoja na mshikamano kwa wananchi wa wilaya ya Mjini. Lakini pili ni kulisimamia Baraza la Manispaa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ilivyo.
Viongozi ambao wamehudhuria hafla hiyo ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, spika wa baraza la wawakilishi Zuberi Al Maulid, jaji mkuu wa Zanzibar Hamis Ramadhani Abdallah, mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Mwinyi Twalib Haji na wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na viongozi wa dini na familia.
Asante kwa taarifa hiyo. Sasa tumerejea Dar es Salaam. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kuwa sekta za kifedha nchini ndiyo kichocheo kikubwa cha uchumi wa taifa hilo, zinatakiwa kufikia makundi yote ya kijamii. Kwa hisani ya Rada, Juma Mohamed anatujuza zaidi.
Kupitia utafiti wa Finscope wa mwaka 2023 nchini umesema ni asilimia 53.5 tu ya nguvu kazi ndiyo wanaotumia huduma rasmi za fedha, na hivyo kubaki na kundi kubwa la Watanzania ambao hawanufaiki na huduma hizo. Ili kuhakikisha wananchi wanapata fursa za kuboresha maisha yao kupitia shughuli za kiuchumi na kuchangia katika kukuza pato la taifa, umefanyika uzinduzi wa Maendeleo Bank kuwa benki ya kitaifa jijini Dar es Salaam na kukutanisha wadau mbalimbali wa maendeleo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa huduma rasmi za kifedha ni moja ya kichocheo kikubwa cha kukuza pato la taifa, hivyo inatakiwa kupewa kipaumbele.
Matumizi ya huduma za kibenki kwa sasa yameongezeka sana kufikia asilimia 22 pale ambako taasisi mbalimbali zimejitoa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanaimarisha huduma zake ndani ya nchi yetu.
Mafanikio haya yanatokana na ongezeko la matumizi ya huduma za fedha kwa njia ya kidijitali, ndio hasa ambayo leo na nyie mnazindua. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mtaendelea kuzindua kama kichocheo cha huduma hizi za kidijitali.
Kwa upande wake, naibu waziri wa fedha Hamadi Chande amesema elimu itolewe kwa wananchi ili wajue umuhimu wa kuweka fedha benki na kuchangamkia fursa zilizopo katika huduma zinazotolewa.
Waweke fedha benki, fedha ile kutembea na nini naita mapochi yamejaa, yameshapitiwa na wakati yale, yatakuumiza bure nyonga. Tuambie tu waweke benki ili fedha hiyo inaonekana kwenye mfumo.
Ni namna ambavyo benki hii ilichukua riski, ndugu mgeni rasmi, kwenda kuwakopesha ndugu zetu wa machinga wa Kariakoo ambao walikuwa hawana address, hawajulikani wanapatikana wapi, lakini walikuwa barabarani. Kwa kuangalia tu zile meza, ndugu mgeni rasmi, walienda kukopesha fedha nyingi zaidi ya bilioni 3.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa Maendeleo Bank Lomnya Kisaitabau amesema benki hiyo itaimarisha hatua hii mpya ya mpango mkakati wa kipindi cha miaka 5.
Tunaamini maendeleo ya kweli yanaanzia kwa watu, hivyo tutalipa kipaumbele suala la maendeleo ya rasilimali watu na ubunifu wa ndani. Katika kutekeleza ajenda hii ya kidigitali, tayari mwezi Machi mwaka wa 2025 tulizindua rasmi huduma ya internet banking, ikiwa na hatua ya mwanzo ya mageuzi ya huduma zetu kupitia mifumo yetu ya kisasa ya kidijitali.
Tutakaribisha watu wengi kuja. Unapotufungulia mlango huu, unafungua mlango tukialika sekta mbalimbali, makampuni ya watu binafsi, mashirika ya kitaifa na kimataifa kuja kwenye mti wa haradali ambao sasa ni makazi.
Rada inatua Dodoma. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Daktari Doto Biteko amesema kuwa Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anapenda kufanya kazi na viongozi wa dini kwa kuwa anawaongoza wananchi wenye dini wanaziheshimu, na hivyo asingependa kuona haki zao zinanyimwa kwa namna yoyote ile. Philip Mihava anatujuza zaidi kutoka Dodoma.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema jijini Dodoma wakati akimwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa 32 wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT kuwa Rais Samia anapenda kufanya kazi na viongozi wa dini. Akifafanua, Dr. Biteko amesema Rais amekuwa akiwaalika viongozi wa dini na kuzungumza nao masuala mbalimbali ya kitaifa, huku akiacha milango yake wazi kabisa kukutana na viongozi wa dini kwa ajili ya kutafuta mustakabali wa nchi yetu pale anapodhani mambo hayaendi sawa.
Ni faraja kubwa mno tunapokea mialiko hii na kushiriki pamoja nanyi, na hiki ni kiashiria kingine kuwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inathamini sana viongozi wa dini na dini, kwa kuwa inaongoza wananchi wenye dini ambao dini zao wanaziheshimu sana, na tusingependa kuona kuwa watu hawa wenye dini zao basi haki zao zinapuuzwa ama zinadogeshwa kwa namna yoyote. Mtakumbuka serikali imekuwa ikishiriki kwenye matukio mbalimbali, nisingependa kuyataja yote.
Akijibu hoja za mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT Baba Askofu Dr. Frederick Shoo, Dr. Biteko amesema kuwa imekuwa desturi ya nchi kuwa na waangalizi wa ndani kwenye uchaguzi mkuu na kuwa ni imani yake kuwa tume huru ya uchaguzi itawaalika waangalizi wa ndani ikiwa ni pamoja na asasi za kiraia.
Ushiriki wetu utasaidia kuimarisha uwazi na uaminifu kwa mchakato wa uchaguzi na kuonyesha mshikamano wa kitaifa wa kulinda demokrasia. Wajibu wetu mkubwa ni kuhubiri kwa uaminifu wote na kwa bidii zote neno la Mungu.
Serikali imekuwa na desturi kama nchi kuwa na waangalizi wa ndani na nje ya nchi kwenye chaguzi zetu. Mtakumbuka kuwa wakati Mheshimiwa Rais ameunda kamati ya maridhiano, moja ya mapendekezo yaliyokuwepo ni kuwa na tume huru ya uchaguzi. Nataka niwashirishe kuwa serikali imefanya kazi kubwa, imerekebisha sheria 5 kwa ajili ya kuchukua yale yaliyozungumzwa kwenye maridhiano. Imani yangu ni kuwa tume ya uchaguzi Itawaalika na kuwasajili watazamaji wa uchaguzi wakiwemo wawakilishi wa CCT ili waweze kushuhudia uchaguzi huu kwa sheria zilizopo.
CCT ni jumuiya inayounganisha madhehebu wanachama 12 na mashirika ya Kikristo 14, ambapo katika mkutano huo jumla ya wajumbe waliohudhuria ni 224 kati ya wajumbe wote 280.
Asante sana kutoka Dodoma. Tunaangazia Dar es Salaam. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba ametangaza kupunguza riba ya Benki Kuu kutoka asilimia 6 iliyokuwa inatumika kipindi cha nyuma hadi asilimia 5.75 inayoanza kutumika kuanzia Julai hadi Septemba mwaka huu 2025. Kwa undani taarifa hii, huyu hapa ni Nura Mohamed.
Kamati ya sera ya fedha ya Benki Kuu ya Tanzania BOT ilikuwa na kazi ya kuhakikisha tathmini inafanyika katika utekelezaji wa mfumo mpya wa sera ya fedha unaotumia riba ya Benki Kuu. Mara baada ya tathmini hiyo, gavana wa Benki Kuu Emmanuel Tutuba ameeleza kuwa kamati ya sera ya fedha ya Benki Kuu imeamua kupunguza riba hadi asilimia 5.75 kutoka asilimia 6 iliyokuwa ikitumika kipindi cha nyuma.
Benki Kuu itatekeleza sera ya fedha kwa kutumia kiwango hiki cha riba cha asilimia 5.75 ili kuhakikisha riba ya mikopo ya siku 7 baina ya benki na Benki Kuu au ndani miongoni mwa mabenki inabaki ndani ya wigo wa asilimia 3.75 hadi asilimia 7.75.
Gavana Tutuba amesema mwenendo wa ukuaji wa uchumi Tanzania bara unatarajiwa kuongezeka na kufikia asilimia 5.8 katika robo ya kwanza hadi asilimia 6.9 ya robo ya nne ya mwaka 2025, huku uchumi wa Zanzibar ukitarajiwa kufuata mwenendo huo kuimarika.
Ukuaji huu umechangiwa zaidi na sekta za kilimo, ujenzi na huduma za fedha na bima. Uchumi wa ndani unatarajiwa kuendelea kuimarika ambapo ukuaji wake unatarajiwa kufikia asilimia 6 katika robo ya tatu na asilimia 6.9 katika robo ya nne ya mwaka 2025.
Na huu ndio mtazamo wa mwenyekiti wa chama cha Umoja wa Mabenki Tanzania TBA Theobald Sabi mara baada ya Benki Kuu ya Tanzania kutangaza kiwango kipya cha riba cha asilimia 5.75.
Hii central bank rate ni rate ambayo mabenki yanatumia kukopeshana, kwa maana kama mabenki yanakopa kutoka Benki Kuu ilikuwa 6%, sasa itakwenda kwenye 5.75%, na mabenki yatakopeshana tayari katika mfumo wa kibenki riba itakuwa imeshuka kwa hizo 25 basis points.
Tukiendelea kuimulika Dar es Salaam, wakati taasisi mbalimbali za umma na sekta binafsi za ndani na nje ya nchi zikiendelea kuonesha bidhaa zao na huduma wanazozitoa kwenye maonesho ya kimataifa ya 49 ya Sabasaba jijini Dar es Salaam, Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kimekuja na mkakati kwa lengo la kuimarisha ubunifu mbalimbali zinazofanywa na wanafunzi wa chuo hicho. Tuungane na Ajab Chwaya kutoka viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam.
Ni siku ya sita ya maonyesho ya kimataifa ya biashara hapa katika viwanja vya Sabasaba, ambapo leo taasisi mbalimbali kama ilivyo ada zimeendelea kuonesha sehemu ya kile ambacho zimekuwa zikifanya katika majukumu yao ya kila siku. Sasa miongoni mwa taasisi ambazo zimeshiriki katika maonyesho haya ni pamoja na Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ambapo kupitia mkuu wa chuo hicho Profesa Haruni Jeremia Mapesa, yeye kwa nafasi yake akaeleza namna ambavyo chuo hicho kinaandaa mikakati ya kutekeleza bunifu kwa wanafunzi wa chuo hicho ili kuleta maslahi mapana kwa taifa.
Tunaweka mkakati wa kuwaunganisha sasa na taasisi zinazosajili zile haki miliki za ubunifu wao ili baadaye sasa waweze kuweza kuzicommercialize, yani kuziingiza kwenye biashara. Kwa hiyo ile sera sasa inatoa mwongozo wa namna ya kuendelea mawazo yao na namna ya kuwaunganisha na umma sasa wa wafanyabiashara. Na tuchukue nafasi hii kuwakaribisha wafanyabiashara wale wanaotaka sasa kuzitumia bunifu hizi ili Weze kuingia katika biashara.
Sekta ya kuimarisha utalii kupitia wanyama waliopo nchini Tanzania nayo kwa nafasi yake ni miongoni mwa maeneo ambayo katika maonesho ya kila mwaka huwa yanahamasisha sana watu kutoka maeneo mbalimbali kufika katika maonesho haya ya Sabasaba. Sasa kupitia mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, nao kwa nafasi yao wakatoa wito kwa wananchi kuweza kutembelea banda hilo, lakini pia wananchi kwa nafasi yao wakaeleza namna ambavyo walivyofarijika kuona wanyama mbalimbali.
Katika maonyesho ya Sabasaba tunayo fursa ya wananchi kuweza kujionea wanyamapori hai katika bustani hii. Kumbuka sasa tunawahamasisha Watanzania waweze kufika kabla ya siku ile ya kilele, kwa sababu kipindi hichi unaweza ukaona namna ambavyo kumekuwa na hamasa, wananchi wamejitokeza.
Kwa mwaka jana 2024 tulipata watalii jumla milioni 5.3. Kati ya hao watalii milioni 3.2 ni watalii wa ndani na watalii milioni 2.1 ni watalii wa kimataifa.
Na leo tumefika hapa Sabasaba, tumefika zoo na tunasikia raha sana kwa sababu tunawaona wanyama wote wa porini na watoto hawajawaona, na wakiwaona simba na punda milia wanasikia raha sana.
Kiswahili hicho nimekifurahia sana. Tukiona punda milia na fisi na simba, hata mimi nasikia raha. Kwingineko, asubuhi ya leo vilio na simanzi vimetawala viwanja vya hospitali ya rufaa ya KCMC, huku mamia ya wananchi kutoka mikoa Kilimanjaro, Arusha, Tanga wakijitokeza kuaga miili 36 kati ya 42 ya watu waliopoteza maisha katika ajali mbaya ya barabarani iliyotokea wilayani Same. Alichokifanya Dickson Busagaga, yeye amehudhuria katika tukio hilo la kuaga miili ya wapendwa wetu na kuandaa simulizi iliyosomwa kwako na Pili Makana.
Sauti ilisikika mjini Rama.
Ajali hiyo iliyotokea Juni 28 mwaka huu eneo la Sabasaba, kitongoji cha Mahuu, kata ya Same, imesababisha maumivu yasiyofutika kwenye familia nyingi. Ajali hiyo ilihusisha basi kubwa la abiria la kampuni ya Channel 1 lenye namba T179 CWL lililokuwa likitokea Arusha kwenda Tanga na basi dogo aina ya Toyota Coaster lenye namba T199 EFX lililokuwa likitokea Same kuelekea Moshi. Wawili hao waligongana uso kwa uso na kusababisha mlipuko wa moto ulioteketeza magari yote na kusababisha vifo vya watu 42 papo hapo.
Leo tumekusanyika hapa tukiwa na nyoyo zinazobubujika machozi mengi yanayotiririka, si kwa sababu ya udhaifu, bali kwa sababu ya huzuni isiyoelezeka ambayo inatukabili sisi wana Kilimanjaro na hasa wananchi wa wilaya ya Same. Tunashuhudia tukio zito la huzuni lisiloweza kuelezeka kirahisi la kuaga wapendwa wetu waliofariki katika ajali mbaya ya magari kugongana uso kwa uso na kisha kuwaka moto iliyotokea pale Same tarehe 28 Juni 2025 saa 11 jioni.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameguswa sana na msiba huu na ameshiriki moja kwa moja, mimi nikiwa mwakilishi wake. Mheshimiwa Rais amenituma niendelee kuwapa pole sana, poleni sana. Lakini kama taarifa ilivyosema, Mheshimiwa Rais hakukaa kimya, aliendelea kuhakikisha anafuatilia kwa ukaribu tangu ajali ilipotokea hata mpaka leo hivi. Mheshimiwa Rais anaendelea kufuatilia. Aliagiza timu zote ziwe uwandani, Wizara ya Afya, ofisi yetu ya Waziri Mkuu, Wizara ya Mambo ya Ndani na wizara zote ambazo ni shiriki kwenye swala la maafa kuhakikisha tunashirikiana.
Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Amen. Asante kwa sababu umechagua kuwa pamoja na sisi, na sasa rafiki yako Mwewe ana jambo pia. Jambo gani? Karibu tuungane na Jicho la Mwewe.
Hivi mnawaona wa jamaa? Ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hivi kweli kwa nini hawa wachinjaji huwa wanavaa nguo hizi nyeupe? Mwewe anauliza kwa sababu kama kuvaa nguo nyeupe ndio usafi, basi kwa hawa wamefeli. Nguo zao zinaonekana hazijafuliwa zaidi ya wiki kadhaa sasa, kwani hata ukiwatazama wanaonekana kama wakulima na sio wachinja kuku. Nani na nani mnaokula kuku waliochinjwa na hawa jamaa? Hivi wale kuku wanaokulaga Mwajabu wa Buza wanatoka hapa? Miguu ya kuku anayokulaga Pili mafuta taa wa Mbagala, je? Hii sio salama kwao kiafya hata kidogo. Uko wapi bwana afya unayehusika na afya za walaji katika wilaya hii ya Ubungo? Unafahamu swala hili au unakaa ofisini ukisubiria uchaguzi upite? Mwewe anakusalimia bwana afya wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa ni Urafiki nyuma ya Sheli, ndipo lilipo soko hili na machinjio haya ya kuku. Yaani ndipo wanapopatikana hawa jamaa. Wanatia aibu kweli jamani. Hebu mtazame huyu kuanzia chini mpaka juu. Anastahili kuchinja kuku huyu? Kazi ya mwewe ni kuonesha tu, mengine anamwachia bwana afya ashughulikie, ila mkija mtamkuta mwewe hapa sokoni anatafuta pa kuingilia.